Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I'm fine. And so, guys, if you know that you are new here to my YouTube channel, kindly consider subscribing. A returning subscriber, feel much welcome. Nawapenda sana tena zaidi. And to the loyal family, I love you so much. Nawapenda sana sababu guys, niko na watu wenye nilianza na wao na hadi saa hii. The moment I post that video hivyo, naonanga huyo mtu ni wa kwanza kucomment. By the way, niko na mtu hapa very loyal, very loyal, hata sijui naweza mgift nini, sababu kuna those people, kuna wale watu yani video yako ikipop tu hivi, huyo mtu ataenda awatch na aache comment, na comment ni very positive. Thank you so much. Pia niliona wengine wananiambia that inside you you have another talent na unafaa uigundue uifanyishe kazi. Guys, I will na naijua na siwezi wa let down. Imagine nitaifanyisha kazi. And so guys, tumeona chenye kinaendelea cha kuokoa Senior Dave. Mission ya kuokoa Senior Dave inaenda vizuri sana, inaenda very smoothly, na wanaume wenye wanapenda nyash, haki mtakufa vibaya, mtakufa vibaya kama kupenda nyashi ni design hii. Yaani OCS tunajua vizuri venye ako na girlfriend wengi. The last time yenye alikuwa na mention kuhusu the girlfriends, alisema that ako na 8 girlfriends. Na wakati alikuwa anasema kuhusu 8 girlfriends, tulisikia venye huwa anafanya na wale girlfriends. Usipofuata masharti ama mkifurugana kidogo, yeye anajua that anafaa kukumaliza. Anajua anafaa kukumaliza. Lakini sasa amepatana na Nyash, akasahau kuwa mara ya kwanza alisema that ako na bibi karibu na hawezi acha bibi yake aende kwa huyu dem. Na hata after alipigia huyu dem, after waliachana na akina Freddy, dem hakumkataa, dem hakumuuliza na uliniambia uko na bibi, mbona unanifuatilia? Dem alikubali tu na akakubali wa meet. Mbona the OCS asiweze kujiuliza, mbona huyu msichana naona kama ni cheap hivi na anakaa ni mali safi? Mbona huyu msichana hata after kusikia niko na bibi ananitaka tu? Mbona asijiulize, mbona huyu msichana ananifuatilia sana? Kitu ya kwanza, OCS anajua vizuri that ako na mtu very much wanted, na ama yeye anjue ako wanted, sababu tunataka Senior Dave, na so OCS ako so much wanted ndio aweze kupeana Senior Dave. Anajua vizuri sana anafuatiliwa na team Senior Dave. Na ndio ujue mwanaume akiona nyasha ama akiona hii mali ananga akili. Na that why tunaambiangwa mwanaume hata anaweza pata HIV bila kujua. Anajikuta tu ako nayo, lakini aliona labda kitu kidogo sana kwa dem na akaingia ile box. Ona OCS ameingia tu box sababu ya nyash. Hata hataki kujua nini ama nini, ameingia tu box na ako ready aende hadi kwa nyumba ya huyu msichana. Yaani dhabihu inafanya kazi vizuri sana, dhabihu inarahisisha mambo. Mimi naona mambo ikienda very smoothly. Before akikuja alikuwa amekataa na akasema that yeye haezi kuingia kwa nyumba ya dem sababu anaweza chapiwa kule. Lakini venye wamekaa na dem amechange mind yake, ni kama mtu ana mahali anaweza peleka huyu dem. Amekubali tu na akamwambia that ni kweli nimekubali, tutaenda na wewe, nitaenda kwako. Ni mtu ni stranger, mmepatana, lakini umekubali hivyo kirahisi kwenda kuingia kwa nyumba yake na kwenda kulala pale. So kama wanaume wenye tuko na wao ni hawa guys, alafu akisikia mastyle hapo, yeye anaona hapa tutatoka hadi na familia, tutatoka hapo hadi na mtoto, mpaka anauliza dem kama anaweza kuwa na family planning juu anataka mtoto. Hebu guys fikiria wenye wanatafuta wanaume, uende ukapate mtoto na mtu kama OCS, si utapata mwizi hapo? Hata ukilea tu unalea ukisema nilizaa muuaji. Hata ukikalea utakalea ukisema ama aka nikagonge kaende, sababu kanaweza kuwa katakuwa kanaangaisha watu huko nje. Nyash ita make tupate Senior Dave.
Yaani mwanaume kushikwa ni kitu kidogo sana. Yaani kushika mwanaume, kukamata akili ya mwanaume ni kitu kidogo sana. Ni msichana tu, mtafutie tu mali safi. Hmm? Sababu OCS ameshaingia box, lakini sisi hiyo yote haitushtui. Lakini mimi swali langu ni je, wakiingia kwa ile nyumba kutaenda aje before our officers wafike? Hata force yule msichana alale na yeye, hmm? Tumaswali twangu tuko hapo, hataenda amforce, ni lazima tulale na yeye, sababu pia dem, by the way, pia Linet acha hivyo aliambiwa story ya huyu mwanaume, bado ukimwangalia Linet anataka huyu mwanaume. If guys mnajua kusoma, bado Linet anataka huyu mwanaume, anaona ni kama anadanganywa venye aliambiwa na our officers, venye aliambiwa na team Senior Dave, anaona tu ni kama anadanganywa. So acha waende tuone kama at least ataweza kupatwa, ataweza kutu. Sisi tu tuko na haja tu na Senior Dave, hatuna haja na kitu ingine, hatuna haja na kitu ingine watu wangu. So tunangoja tu tupate Senior Dave. Tukishapata Senior Dave na ni hivyo, hakuna kitu ingine tunahitaji. Mm. Na sababu tunaona dhabihu inafanya kazi, dhabihu inatengeneza njia, dhabihu inarahisisha mambo. Acha tungoje Mungu wetu afanye kazi, sababu ni Mungu anafanya kazi, sio sisi, wala sio nguvu za officers, wala sio yani, hapa hakuna, ni Mungu anafanya kazi. Mungu anarahisisha mambo pole pole tu, pole pole tu, na hivyo ndivyo tunapeleka Senior Dave nyumbani akiwa mzima, watu wangu. Anyway, nawapenda sana tena zaidi. Leo niko na rafiki yangu hapa, nawapenda tena tena zaidi, and let us meet to the next video. Bye.